God is great. Risasi Jumamosi 19 Novemba mwaka 2016 ndio tarehe na siku ya leo ni Jumamosi, kutokea jumba la habari Global Publishers, YouTube channel yako pendwa ya Global TV, nami Kelvin Shayo. Kipindi ni cha magazeti. Ukurasa wa mbele wa gazeti la Risasi, gazeti hili limeandika waziri huyu kiboko. Gazeti hili linaendelea kutuambia ni Makame Mbarawa, waziri wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi. Habari picha ikimuonesha katika ukurasa wa mbele, lakini pia gazeti likiendelea kutuambia inabidi achunguzwe sana, vinginevyo akiachiwa dash dash dash. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV inaendelea katika kurasa za ndani, usikose kujitafutia nakala yako. Lakini pia nyingine ni kutoka kwa Sanchoka ambaye yeye anapoingia jijini Dar es Salaam, Masogange na Kajala wanafyata. Kwa sababu gani? Majibu ya maswali yote gazeti la Risasi Jumamosi Novemba 19, 2016 lina majibu. Lakini pia Esther Bulaya ambwaga tena Wasira ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele. Diwani Athumani apewa ukatibu tawala. Diwani Athumani apewa ukatibu tawala wa nini? Katika mazingira gani? Habari hizi kiundani zaidi pia ndani ya gazeti lako la Risasi Jumamosi ya siku ya leo utazipata. Niligeuze katika ukurasa wa nyuma tuweze kuzipata habari zilizoandikwa na kupewa uzito kiundani zaidi, zikiwa zimesogea mbele tayari siku chache tangu kukamatwa au kusambaa kwa video ambayo ilikuwa ikimuonesha Madam Wema Isaac Abraham Sepetu pamoja na aliyetajwa kuwa ni mpenzi wake Calisah ambaye pia ni modo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na yeye kukamatwa. Habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti, ukurasa wa nyuma, kumradhi mtazamaji, habari kubwa katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limetuambia baada ya video yao kuvuja, Calisah wa Wema aanika mazito ni kuhusu penzi lao, aeleza alivyotiwa mbaroni, simu aliyopewa na Wema yaibua mapya. Habari hizi kiundani zaidi utazipata. Lakini pia kutoka kwake mkali wa kike wa Bongo Flava, miondoko fulani hivi, Shilole Shishi Baby, yeye amejibadili jina kwa sababu gani? Majibu ya maswali yote utayapata. Lakini pia machozi yamkondesha Mama Wema. Habari nyingine, Denti asakiziwa mbwa ang'atwa kwa sababu gani, katika mazingira gani? Majibu ya maswali yote mtazamaji, gazeti la Risasi Jumamosi ya siku ya leo lina majibu. Habari hizi kiundani zaidi katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Usikose kujitafutia nakala yako. Niende moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu direct kwa faida ya wewe mtazamaji na mfuatiliaji ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania. Ukurasa wa pili, habari kubwa kuhusiana na Shilole kujibadili jina. Gazeti hili linatuambia star wa muziki wa kizazi kipya Bongo Zuena Mohamed maarufu kama Shilole ameamua kubadili jina na sasa anajitambua au anatambulika kwa jina la Shishi Trump kwa kile anachodai kwamba Trump anajiamini kama yeye alivyo, ndio maana ameamua kujiita jina hilo. Habari hii pia inaendelea katika ukurasa wa pili, usikose kujitafutia nakala yako. Moja kwa moja katika ukurasa wa tatu kuhusiana na habari ya Calisah na Madam Wema Isaac Abraham Sepetu, Miss Tanzania 2006 ambaye nyota yake inang'aa mpaka sasa hivi. Gazeti hili linaendelea kutuambia ni kutokea Dar es Salaam, siku chache baada ya video inayomuonesha akidendeka na mwigizaji Wema Sepetu Madam kuvuja, Modo Ibrahim Mgimbu maarufu kama Calisah ameibuka na kuanika mazito kuhusu uhusiano wao. Akizungumza na mwanahabari wetu, Calisah alianza kwa kusema kuwa hajui nani amevujisha video hiyo, lakini anashangaa kupata lawama kutoka kwa watu mbalimbali wanaomuona yeye ni mtu mbaya, kwani ameamua kumdhalilisha Madam. Habari hii pia inaendelea kiundani katika ukurasa wa tatu. Usikose kujitafutia nakala yako kuhusiana na Waziri Kiboko, Waziri Mbarawa. Gazeti hili linatuambia ni kutokea Dar es Salaam, waziri wa ujenzi na uchukuzi pamoja na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametajwa kuwa ni kiboko baada ya kufanya kazi bila kupumzika, huku akiwa ameshikilia wizara ambayo wakati wa utawala wa serikali ya awamu ya 4 chini ya Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete zilikuwa wizara tatu. Wakizungumza na gazeti hili kwa nyakati tofauti, baadhi ya wananchi wakiwemo wafanyakazi wa wizara hiyo walisema Profesa Mbarawa ambaye naibu wake ni mhandisi Edwin Ambandus Ngonyani kutumia muda mwingi kufanya kazi na ni nadra sana kumkuta katika ofisi zake jijini Dar es Salaam. Habari hizi kiundani zaidi pia zinaendelea katika ukurasa wa tatu. Usikose kujitafutia nakala yako mtazamaji wangu popote pale ulipo, na kama upo nje ya mipaka ya Tanzania kuzipata habari hizi pia ni rahisi. Tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata zote kiundani zaidi. Nifunge gazeti hili nilisogeze pembeni, nilivute mbele yangu na mbele yako gazeti la michezo la Champion Novemba 19 Jumamosi ya siku ya leo, ukurasa wa mbele, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ni kutoka kwake Kichuya ambaye yeye amesema anamsubiri Okwi Tuwaonyeshe. Anamsubiri Okwi awaonyeshe kina nani? Habari hizi kiundani zaidi usizikose mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV. Gazeti la michezo la Champion la siku ya leo, popote pale ulipojitafutia nakala yako. Nyingine tena ni kuhusiana na Bozu asema hata asajiliwe nani hakatizi kwake. Toka kwake Jonas Mkude naye amesema freshi tu kama Tshabalala Simba. Lakini pia Yanga yamfuata mbaya wa Kamusoko ni nani katika mazingira gani? Nakala ya gazeti la michezo la Champion ina majibu kamili. Toka kwake Lwandamina amchambua Kamusoko kivipi? Habari hizi kiundani zaidi pia jitafutie nakala yako. Lakini pia Simba yampigia simu aliyewafunga Mbeya na kutoa kauli gani na majibu gani? Mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jitafutie nakala ya gazeti hili. Na nikiwa pia nimehitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, niligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tuweze kuzipata habari kiundani zaidi. Kubwa katika ukurasa wa nyuma ni kuhusiana na Manchester United, Man U ikiteleza imekula kwao. Habari hizi zinaendelea kutuambia kuwa Manchester United inaweza kujikuta ikipata adhabu ya kukatwa fedha katika msimu katika sehemu ya mkataba wake wenye thamani ya pound milioni 750 sawa na shilingi trilioni 1.9 fedha za Kitanzania kutoka kwa kampuni ya Adidas ikiwa itashindwa kuwemo kwenye timu nne za juu katika msimu wa Premier League mwisho mwa msimu huo. Habari hizi kiundani zaidi pia zinaendelea katika ukurasa wa nyuma, mtazamaji wangu, jitafutie nakala yako uweze kuipata kiundani zaidi. Toka kwake Zidane, yeye ameamua kumweka kati Ronaldo kivipi? Kwa upendeleo mtazamaji, mshambuliaji wa Real Madrid Cristiano Ronaldo ana uwezekano wa kucheza akiwa mshambuliaji wa kati katika timu yake. Habari hii pia inaendelea kiundani zaidi, sitaki kuimaliza yote, lakini pia jitafutie nakala yako uweze kuipata kiundani zaidi. Pia ni majanga Liverpool kuwakosa Coutinho. Habari hii pia usiikose, ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu siku ya leo. Sina la ziada, mimi naitwa Kelvin Shayo. Kuzipata habari hizi nirudie, kama upo nje ya mipaka ya Tanzania, tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata zote kiundani zaidi. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Facebook, Instagram pamoja na Twitter natumia jina hilo, lakini pia nyuma ya kamera nisiache kuwashukuru, niwashukuru sana wanawezesha wewe kuweza kuzipata habari hizi kiundani zaidi, kuziandaa mpaka zinapoweza kuruka na kukufikia. Amani Madebe the director, bila kumsahau Brian Forever, Hilary Daudi. Facebook, Instagram pamoja na Twitter wanatumia majina hayo. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema popote pale ulipo. Keep on enjoying the good time. Bye bye.